Wasafi Festival behind the scenes all access.
Tuje hapa kwa Fido, huyu ndo mtu mwenye Arusha yake. Oya Fido, inakuwaje?
I say fresh ndugu yangu.
Unyama. Bwana, hongera sana, performance na Rayvanny ilikuwa ni kali sana.
Ndugu anasema. Yeah.
Nimeona kapanda na kibanda fulani hivi, yani kama kiduka fulani hivi. Hii idea mlikaa mkaichora kwamba iwe hivyo, ilikuwaje?
Ah, hiyo ni idea ya Chui Mangi. Chui Mangi.
Hiyo ni idea yake.
Idea yake, si unajua mzee wa idea huyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ameni bless.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa imekuja Arusha.
Ndio.
Wewe kama mkazi wa Arusha, lakini pia mwenye Arusha yako Fido Vato, unaizungumziaje?
Ah, ni vizuri sana, inakuza mziki wa Arusha pia. Na tunapata nafasi kama hizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Yeah man.
Lakini pia nimeona pale wakati unaimba design kama watu wanakukubali sana, yani una kijiji chako huku Arusha.
Wamekubali sana.
Wamekubali show ya.
Love ya watu. Wanapenda kitu chao sana. Yeah.
Kipi ambacho kinakufanya wewe endelee kuwa icon ya Arusha? Yaani ukizungumzia Arusha lazima umtaje Fido Vato.
Watu wanapenda. Bila wao singekuwa Fido Vato. Na ni nachorapu mimi ni life kweli ambayo niliyopitia. Kwa hiyo watu wote wananijua vizuri hao. Kwa hiyo mtu ambaye anijui labda anaweza akasema Fido. Ndio maana lakini unaona hapo fresh. Yeah man.
Hivi Fido, kwa haraka haraka matamasha kama haya huwa mnayaandaa ukiachana hiyo Wasafi Festival, huwa mnayaandaa kwa hapa hapa Arusha kama haya?
Hamna. Ni tatizo hilo hapa Arusha, kuna matajiri wengi kama unavyosikana, ni mji mkubwa wa matajiri, lakini vijana hatupati supporter. Kwa hiyo tunaomba pia watu support tuweze kufanya vitu vikubwa kama hivi. Yeah.
Isiwe tu mara moja kwa mwaka kama hivi au vipi?
Kabisa bro. Yeah.
Unyama sana mwanetu. Poa. Bana, huyo alikuwa ni Fido Vato, mtu mwenye Arusha yake hapa mjini. Yaani ukizungumzia Arusha na wasanii wa Arusha ambao wanafanya vizuri, lazima umzungumzie au mtaje Fido Vato. Tuko hapa behind the scene na mambo kama haya yanaendelea. Haya mambo huwezi kuyapata ukiwa unatazama show. Ni mambo ambayo yanakuwa yamejificha sana nyuma ya kamera. That's why ST Bongo tuko hapa kwa ajili ya kukupa kile chote ambacho kinaendelea behind the scene.
Wasafi Festival behind the scenes all access.